Hivi kati ya kufa kwa pressure na kufa kwa haya magonjwa yetu ya kisasa, bora nini?
Okay, mpenzi wa Mtitu Media, hii ni mtaa kwa mtaa, hasa hususan Uswahilini. Leo tuko Magomeni Makuti, tuko na bi mkubwa hapa. Lakini kilichotuleta hapa mtaani, kumbuka ni mtaa kwa mtaa, lakini leo main lengo lilotuleta mtaa kwa mtaa ni moja tu, simu. Unaruhusiwa kushika simu ya mpenzi wako. Kuna comments mbalimbali zipo, lakini leo kuna ndoa zinavunjika kwa sababu ya kushika simu za wapenzi wao au mwanaume na kila kitu kinavunjika. Kwa hiyo this time tuko na bi mkubwa hapa, atajitambulisha hapa Magomeni Makuti. Yes, Magomeni Makuti.
Ndio.
Alafu atatupa picha zima linakaaje, alafu naye ana msala wake nyuma ya simu hizi za wapenzi. Sio kuta ndoa ilivunjika kwa sababu ya hizi simu. Bi mkubwa, habari ya sasa hivi?
Salama kabisa.
Mzima wa afya? Magomeni yanaendaje?
Magomeni tuko fresh, tuko salama, tunashukuru Mungu.
Uswahilini panachangamka?
Panachangamka kiasi chake.
Vigodoro vipo, kinaitwa kwenye shughuli zipo,
Shughuli zipo na mitunzo ipo kama kawa.
shughuli ipo na mitunzo kama kawa, na zile kausha damu nini fresh.
Ipo, inakosaje tena hiyo?
Siku hizi unasema watu sura na kigenzi kausha damu ndugu yangu bwana.
Kwa Magomeni? Sio kweli.
Haikwepeki.
Mtu ananunua nguo leo, kakata sare, kesho anaiuza.
Sare nyingi nyingi mnashona sana.
Tunashona. Shughuli zipo, yaani hivi vigizi sijui birthday, sijui mtoto sijui kafanyaje?
Havikatiki kila weekend.
Kila weekend.
Bana, hiyo ni Magomeni Makuti. Lakini sasa bi mkubwa, leo tumekuja na swali letu moja pendo kabisa, favorite. Bana, kushika simu ya mpenzi wako au mpenzi wako kushika simu yako.
Katika swala hapo la kushika simu, kuna baadhi wanasema oh, usishike simu ya mpenzi wako au mume wako. Lakini mimi simu nashika.
Ndio uitaki.
Simu nashika na nitaishika mpaka mwisho wa hiyo ndoa.
Bi mkubwa, ndoa unaitaka hapa unashika simu ya mume wako kweli?
Hivi kati ya kufa kwa pressure na kufa kwa haya magonjwa yetu ya kisasa, bora nini?
Sasa ukishika simu si ndio pressure unaitafuta yenyewe bi mkubwa.
Bora nife kwa pressure.
Bora ufe kwa magonjwa akaja kufa na pressure.
Bora nife kwa pressure, lakini sio kufa kwa haya magonjwa yetu.
Acha kabisa, yani
Hapana kabisa. Yaani hicho kitu siwezi kuvumilia.
simu lazima ushike.
Mimi nitashika simu.
Na ya kwako je ishikwe?
Ashike.
Unajiamini.
Najiamini 100%.
Hem, tupe basi ule labda kwenye situation ya kushika simu ya mpenzi wako, ukuwahi kufumania chochote kwenye mahusiano yako uliowahi kuwa nayo?
Nishawahi kufumania kwanza, picha linaanza, nimeseviwa jina langu la ukoo. Yaani naitwa Zuleha Ngosha.
Zile utaseviwa ngosha pale.
Nikaseviwa Ngosha. Asa mpaka nikamuuliza, huyu Ngosha muuza maziwa au huyu Ngosha Msukuma kutoka Geita? Oh, hamna mama mtu. Hamna mama mtu mimi. Nikamwambia ni bora ungesave jina langu la kwanza.
Kuliko la ukoo.
Unasave Ngosha? Si hata kiulizwa na mchepuko atasema huyu Ngosha ananileteaga maziwa ofisini.
Yaani kwamba jina la mpenzi wako limekuwa kabisa la kuuza maziwa.
Kwanza jina langu lenyewe lina utata, Ngosha.
Ngosha. Negire baba.
Hapana. Sasa baada ya kuseviwa hivyo Ngosha, nikafumania simu sasa.
Shika simu kwanza. Mtupe tunaanza kukagua. Mkakutana wangapi huko?
Aisee ni wengi, yani kwanza ile situation niliyokuwa nayo, kibaridi sio kibaridi, kijoto si kijoto, yani kijasho chembamba kinakutoka. Yaani unajua,
Hapo au soda fulani hivi ya baridi baridi ili kwanza upunguze pressure.
yani kwanza kijoto sio kijoto, kibaridi sio kibaridi.
Sio kibaridi.
Yaani unashika simu,
Unatetemeka.
yaani unasema kwanza, yaani nimekosa nini?
Yote hiyo picha ilikuwa kwaje hapo?
Yaani kikubwa zaidi kinachoumiza ni unamwamini sana mtu, unajua kwamba huyu
Wa kwako umefika.
afu sasa unakutana na wale wanaume wengine unajua wapole.
Kweli.
Yaani mwanaume mpole mpole mpole, unasema kwamba huyu
Nimefaulu.
ukija kuangalia kwenye simu mpo 7, mpo 8. Sio, unanielewa? Yaani hao 7 sio 7 maandazi, Saba wanawake, mko saba, mko nane.
Bana, hapo mpenzi huyo.
Hatari. Yaani kama mtu unasema, Mungu nimemkosea nini?
Nini ambacho huna anakipata kwa wengine
Ila ni basi tu maisha ya mahusiano, changamoto za hapa na pale. Ila swala la simu, simu ni changamoto kubwa sana.
bana. Kwa hiyo bana, sisi tuna labda leo tuliwaza kwamba bana tuweke marufuku kwamba hamna mwanamke wala mwanaume kushika simu ya mpenzi wake.
Hiyo sheria ikiwekwa, unajua sasa wengine wembamba tutaendelea kuwa wembamba zaidi. Maana nitaumwa, nitakonda, nitapata stress. Kwa nini sishike simu?
Yaani usishike simu.
Hapana. Kushika simu Yaani atabadilisha password leo, nitafanya kila namna, nitaijua tu.
Ujue. Sio uonevu huo kweli, kama si unatafuta mwenyewe ugomvi.
Naweza hata nikareset. Tafuta ile password, nikika password yangu nyingine, alafu yeye haijui. Simu ya kwako password hujui.
Eti inawezekana kweli ukatumia simu password simu ya kwako alafu password hujui.
Sasa mimi nilikuwa naijua, nikachukua nikatumia nikakubadilishia. Sijakwambia password yako nimekuwekea nini.
Sasa hapo leo wewe lengo za akose mawasiliano sasa hapo.
Hata kazi yake itakuwa kupokea tu simu. Yaani hapo anapokea tu simu, akipigiwa anapokea basi. Hawezi kufanya chochote kwenye simu bila kutoa password.
Kwa bana simu ni kitu kingine.
Simu ni kitu ambacho kinaweza kikafanya mahusiano yenu ya kimapenzi, sijui ndoa, mmeshafika kwenye hatua ya ndoa yakawa mazuri. Pia simu inaweza ikafanya mkaachana. Yaani mkaachana tena ugomvi mkubwa. Simu ni kitu kingine. Achana na simu kabisa kwenye mahusiano. Japokuwa nasema oh, ukitaka mahusiano yako yaende na mume wako, mpenzi wako, usikague simu. Mio huo moyo simu. Moyo kwacha kukagua simu.
Sasa wewe unaamini kwa nini unataka kukagua simu? Hebu tuanzie hapo. Kwa nini unang'ang'ana kwamba lazima ukague simu ya mpenzi wako?
Unajua kinachopelekea mpaka unataka kukagua simu, kuna kuwaga na vijidalili.
Vijidalili vya kuchitiwa.
Ehe.
Kwa hiyo vipo kwenye simu.
Yaani sio ukishashika simu, yaani kabla ushajua zile dalili, umeona zile dalili nini? Ukishashika simu sasa ndio ule ndio ushahidi wa kutosha.
Wa kujiridhisha kwamba unachitiwa.
Yaani pale ndio unapata sasa ukishapata ushahidi sasa nguvu zote zinaisha.
Sasa kama vile
Wewe unaona kufa sio kufa.
matatizo kama vile unakuwa unatafuta wewe sasa.
Sasa utafanyaje na yaani moyo ndo
Ndio nakupeleka hivyo.
nyie mapenzi si acheni. Acheni.
Bana, simu nitamani tujifungie bana, wapenzi sana kagua simu za wapenzi wao kwa sababu tunaepuka kitu kama hicho. Neno lako la mwisho sasa kwa watu, unawashauri kitu gani? Sasa hebu tuepukane na hizo simu. Tufanye nini sasa tuepukane, mpenzi asikague simu ya mpenzi wake?
Hapo da inatakiwa tu yani tuwe na hali ya kuridhika.
Kuridhika.
Ridhika na wewe mpenzi wako uliokuwa naye.
Wakati imani yako ndogo kwake lakini.
Tupunguze tamaa, tamaa nyingi sana, punguza tamaa. Huyo ulimuona ukampenda ukamchagua, kama humtaki mwambie wakati wako saizi umeisha.
Umeisha. Tafute mwingine. Hapo ndio ukapunguza
Tutapunguza hapo magomvi ugomvi, makwaruzano ya simu.
ya kwa simu. Okay bana Sharo, ulikuwa nami Hassan Sadamu kwenye kipaza, tulikuwa na bi mkubwa hapa. Kumbuka lililotuleta Magomeni. Magomeni wapi bi mkubwa?
Magomeni Makuti.
Magomeni Makuti. Mtaa kwa mtaa tulikuwa tunazungumza. Je, tuchukue simu za wapenzi wetu, tunaruhusiwa kuzikagua? Bi mkubwa anakuambia alishika simu, pressure alikuwa nayo kidogo hapo. Au umesemaje bi mkubwa?
Joto si joto, baridi sio baridi.
Baridi sio baridi.
Yaani kwa aliyewahi kupitia hii hali anaelewa.
Anaijua vizuri sana.
Alafu sasa ukute kwa yule mwanaume ambaye unampenda.
Ndio umefika uambiwi.
Acheni kabisa.
Kwa bana, tushauri kitu kimoja, mimi nasoma comments. Je, ni sawa kukagua simu ya mpenzi wako au sio sawa? Kama ni sawa, dondosha comment yako. Kama sio sawa, dondosha comment yako. Mimi ni Hassan Saddam, lakini nyuma ya kamera huko director Ken. Nilikuwa na bi mkubwa hapa, mama.